Mheshimiwa, nina swali tukimalizia. Juzi tumeona President ameenda Nyeri na akasema sai mtu akigongwa na ndovu atakuwa analipwa milioni 5. Unaona ni ukweli ama ni PR tu anajaribu kutengeneza?
Nakuuliza, mpaka watu wagongwe na ndovu ndio wasaidike kwa hii serikali? Yaani president anasimama anaambia watu wa Nyeri pale, mtu akigongwa na ndovu atalipwa milioni 5. Lakini kuna watu kwa hiyo hiyo anawaambia wanafariki kila siku. Hiyo hospitali ilikuwa next hapo akiongea, madaktari wamegoma. Watu walikuwa wamefariki 15 na wao watalipwa na nani? Na niambie watu hiyo yote president aliwaambia inaitangwa zilizopendwa. Milioni 5 upewe na nani serikali? Hata Wakenya nao nini? Ulipo na nani 5 million? President alisema na alitoka kwanza wale waligongwa jana, jaribu hata kuapply uifikie upate kulipo, utakuwa wewe umeenda miaka yako. Kama wale waligongwa na ndovu, angesema wale waligongwa na ndovu wote wamezaa lipo pesa yao. Juu kuna kesi ziko kotini na wameshinda. Sasa tutangoja wale wamegongwa, na kuna wenye wanakaa kama Makarena juu ya ndovu, wengine walifariki wakaacha watoto wao. Kwa hivyo vitu vingine ile president anaongea, tunaheshimu ofisi yake. Lakini mambo ingine mpaka hata yeye tumkosoe, kuna mambo iwezekani. Saa hii mkulima wa majani hakuna, anaanza kulia. Mwalimu analia. Mkulima wa miraa unasikia ndio huyo analia. Saa hii madaktari ndio hao wanalia kila siku. Hiyo pesa inangojea ndovu igonge mtu siipewe hao madaktari warundi. Simple. Na watu wasione kama tutaogopa saa hii Wakenya wanaumia. Asante, swali yako nimekujibu.
Asante sana.